Tunasoma kwanza Isaya 9:6 na 7. Isaya 9:6 na 7. Isaya 9:6 na 7. Isaya 9, kama umeona haraka utanisaidia. Tunasoma 9:6 na 7, inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa ngeo ya enzi yake, na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana ndio utakaotenda hayo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hapa tunasoma ni parefu kidogo, lakini hapa tunachukua kitu kimoja ambacho tunakizoea, thamani ya jina la Yesu. Haleluya! Thamani ya jina la Yesu. Maana hili jina la Yesu watu wengi wanalizoea. Watu wengi wanalizoea sana. Hata kwenye mafamilia utaona Yesu abashinyaka, Yesu abashipinji, Yesu abalala, Yesu ababongwe. No! Haleluya! Kila watu wanajitapatapa kivyao. Na utaona kwenye anasema huyo Yesu hakuna hata maana. Ni mambo ya ovyo ya ovyo, lakini analitaja jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wengi tumeokoka katika ulimwengu huu, lakini hatutambui kitu tunachokiabudu. Hatukijui wala hatuthamanishi kitu ambacho tunakiabudu. Na ndipo maana tunakuja mara kwa mara na kulitaja hiyo jina kama kawaida. Haleluya! Hakuna mwenye wivu chini ya jua kama mbingu, kama Mungu mzima. Yeye ana wivu. Wivu. Nadhani hata hapa mwisho anasema wivu wa Bwana ndio umefanya haya yote. Haleluya. Wivu wa Bwana. Wivu wa Bwana. Mungu ana wivu. Ana wivu na wewe. Ana wivu kwa sababu gani? Hataki wewe kuabudu kitu kingine. Hataki wewe kutajataja jina lake bure tu. Haleluya. Wengine wanalitaja jina hili bure. Hawajui thamani ya jina hili. Hawajui thamani la jina hili. Wanalishikilia jina la Yesu kama nguo, kama nguo, kama nguo za kuvaa, kama mazoea tu, kama mazoea. Hata anatoka kuzini, jina la Yesu. Hata anatoka kunywa pombe, kwa jina la Yesu. Anaenda analitajataja hata mjia. Hajui thamani ya hili jina. Hajui kabisa kama hiki kitu kina thamani gani. Haleluya. Tukikumbuka hata Isaya huyu, hii 7:14. 7:14. Tusikie huyu mtu ni nani? Maana ametabiriwa. Maana tulipo tukageuka kwanza nyuma, tukarudi kwanza nyuma kidogo. Ule mhubiri wetu wa ile le 23 alituambia ya kwamba Yesu ametabiriwa na watu wengi. Mhubiri wa le 24 akasema ya kwamba Yesu aliandikwa. Yaani wazazi walikwenda kufanya nini? Kujiandikisha baba yake kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Ukasoma matukio ya Yesu kabla hajazaliwa yalikuwa mengi mengi kuonyesha mfalme wa wafalme ameshuka duniani. Haleluya. Soma ile 7, Isaya 7:14 inasema.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Aha.
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto wa kiume, naye ataitwa jina lake
Aha. Mtoto wa kiume naye ataitwa jina lake Imanueli.
Imanueli.
Haleluya.
Amen.
Sasa wengi wanasema Yesu, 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 hawajui maana ya hili 3.
Tunasoma Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23. Natafuta kitu kimoja pale.
Inasema hivi: Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana.
atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi.
Imanueli. Maana Mungu pamoja na wanadamu. Haleluya. Haleluya. Maana ya Imanueli ambaye alitabiriwa toka mapema, akatabiriwa na Isaya, akaonyeshwa kuzaliwa kwake mpaka akaonyeshwa kufa kwake. Huyu nabii Isaya, ukasoma kufa kwake katika ile Isaya 53, ukaanza mwanzo, utaona jinsi alivyokwenda kufunuliwa. Mungu mzima. Ina maana hakuna kitu ambacho Mungu atafanya chini ya jua hasipofunua kwa watu wake. Maana utasema ya kwamba labda ni mambo ambayo yametabiriwa na sasa yametimia tu hivyo hivyo. Hapana, ulipoumbwa wewe Yesu Kristo alikuwepo. Haleluya. Kasoma ile mwanzo aliposema wetu, hili jina hili lilikuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili jina lilikuwa pale. Maana aliposema katika Mathayo akasema, anawaambia waandishi na Mafarisayo wanampiga maswali kuhusu kitu kile ambacho amefanya kwa yule kipofu, kumtibu kipofu. Alipomfunguka macho walianza kumfuatilia. Akawa amewaambia neno moja pale, akawaambia ya kwamba kabla ya Ibrahimu hajazaliwa mimi niko. Haleluya. Haleluya. Ina maana yeye ni Mungu mzima. Huyu Yesu tunayemtaja ni Mungu mzima. Ni Mungu mzima. Alitembea chini ya jua akafanya mambo mengi mazito. Watu wengi walimkamata kama kawaida. Wengine wakamfuata kwa sababu alikuwa anawalisha mikate. Wengine wakamfuata kwa sababu alikuwa na wagonjwa akawaponya. Lakini hawakujua thamani ya jina hili. Haleluya! Haleluya! Hili jina la Yesu ni jina lenye uweza, ni jina lenye mamlaka, ni jina ambalo linaponya, ni jina ambalo linaokoa, ni jina ambalo linalinda, ni jina ambalo linaweza. Makofi makubwa kwa Yesu. Makofi makubwa kwa Yesu. Jina la Yesu lina nguvu, ndugu yangu. Sio jina la kutania nalo. Ukitoka tu chooni jina la Yesu. Hapana, hapana. Maana ya jina hili tena ni mwokozi wako. Haleluya. Ni mwokozi wa maisha yako. Ni mwokozi wa maisha yako. Alipozaliwa chini ya jua, Mungu akawa pamoja na wanadamu. Asingezaliwa Mungu asingekuwa pamoja na wanadamu. Ukakumbuka wenzetu wa zamani ambao walimwabudu huyu Mungu, walikuwa wanafanya hivi. Leo anakuja kwao, anajiondokea, anaenda. Lakini alipozaliwa hapa, Mungu akawa pamoja na wanadamu. Haleluya. Unalitaja bure tu. Unalitaja bure tu. Unatoka kunywa pombe usiku wa manane. Yesu nisaidie. Na ujua hata miguu yako inaenda wapi. Yesu nisaidie nifike salama. Unamtaja tu. Jua unatoka wapi na unaenda wapi na unaenda wapi. Anakuangalia kama hajaona, lakini atakaposimama katika kiti cha hukumu utalia, ndugu yangu, utajuta. Ningejua ningelitaja vizuri. Ningejua ningemheshimu huyu baba. Haleluya. Haleluya. Nimesema yeye ni Mungu mzima. Alipofanya kazi na wanadamu, kwa sababu alikuwa na misio ya kuja hapa, hazaliwe kama mwanadamu na afanye misio yake imalizike, ajiondokee tena arudi. Yeye ni Mungu. Alikuwa kama mwanadamu hapa, akazaliwa kama mwanadamu, akarumiwa na mbu kama mwanadamu, akafanya chochote kama mwanadamu, akakula njaa ikamshika kama mwanadamu. Alikuwa na lango, wewe umtambue, wewe umjue, umtambue yeye ni nani. Haleluya. Usiwe kama Tomaso. Tomaso alikaa na Yesu muda mrefu sana, lakini asimtambue. Hasimtambue. Alipoanza kujitambulisha katika ile Yohana sura ya 14 mstari wake wa 4 na 6, alipoanza kumwambia ya kwamba mimi ndimi njia ya kweli na uzima, Yesu akasema, Tomaso akasema, mbona hatujue hiyo njia? Mbona hatujue uendako? Mbona? Akamuuliza, mbona wewe Tomaso, tumekaa na wewe hapa kote mpaka ujue njia? Mpaka ujue njia.
Haleluya. Kuna wakati mwingine nakumbuka siku ya watu wanaopata neema kipindi cha kuaga hii dunia. Mtu anaishi kanisani miaka yote mpaka uzee unamfikia, yuko wapi? Kanisani. Siku ya kufa uko aje na Mungu simjui. Wakina Tomaso wako wengi, wako wengi makanisani, wanaishi na Yesu miaka yote lakini hawamtambui. Amen. Laiti tungemjua, tungejua thamani ya jina hili, tungejua thamani ya jina hili, tungemwabudu katika haki na kweli. Lakini kwa sababu hatujui, tunakuja mbele za Bwana kama wanaoenda sokoni. Hatujui thamani, hatujui tunakuja mbele ya nani. Unaona kama watu wanakosa kazi manyumbani, twende tu tupoteze muda, si masaa mawili tu tunatoka. Haujui thamani hii, thamani ya hii jina haujui, haujui ya kwamba nakutendea mangapi. Hii jina ukilitaja mapepo yanakimbia. Hii jina hii lina viwango vya ajabu, ni Mungu. Ndipo maana Isaya akasema tumepewa mtoto mfalme, yani hii majina yake hii, Mshauri wa ajabu, Mungu wa amani, mfalme wa wafalme. Amen. Utakaposoma sasa alipoanza kwenda kumaliza maliza kazi zake, utakaposoma hii Ufunuo sura ya kwanza ile 18, anajiita yeye ni nani?
Ufunuo
Ufunuo sura ya kwanza mstari wake wa 18, Ufunuo.
sura ya kwanza mstari wa 18 ya Ufunuo inasema ya kwamba na sura ya kwanza
Tuko haraka haraka.
nasoma: na aliye hai, nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele.
Aha. Aha.
Mstari wa 8.
18. 8 18.
Mstari wa 8. Mimi ni Alfa na Omega, asema Bwana Mungu mwenye nguvu, aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja.
Aha. Okay. Okay. Soma ile Yohana tena. Soma ile Yohana.
Injili ya Yohana
Injili ya Yohana 1. Injili ya Yohana 1.
ngapi?
Injili ya Yohana 1 1 yake.
1:1 inasema hivi. 1:1 inasema ya kwamba hapo 1:18
Tunasoma 1:18. Tunasoma 1:18.
1:18 nasema
1:18 hakuna mtu
Hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote.
wote.
Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninatafuta kitu kimoja ambacho alijiita yeye ni mwanzo tena yeye ni mwisho. Amen. Yeye ni Alfa tena yeye ni nani? Ni Omega. Mwanzo na mwisho, mwanzo na mwisho. Ina maana anajitapa sehemu nyingine, anasema zaidi yangu na mbele yangu hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Anasema ya kwamba tusome hii 1:17, tunashuka kidogo, inasema hivi: nami nilipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za uzima. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Alipofanya kazi na wanadamu, wengine walimuita majina mengi, wengine wakamuita Elia, wengine wakamuita ni nabii yule, wengine wakamuita majina mengi. Lakini alipofanya kazi Mujitambue, hamjui tu. Watu wa kwanza ambao wanasababisha jina la Yesu linatukanwa ni Wakristo. Watu wanaojiita wanani? Wakristo, ambao wanasababisha matukano mpaka yaingie katika jina la Yesu Kristo. Mwambie ndugu yako ama ujiambie mwenyewe, sema na mimi leo ya kwamba ole wangu nisipoingia katika ufalme. Jiambie mwenyewe. Haleluya. Hili jina hili lina mamlaka. Ikiwa ulikesha paa, hata kulitamka ni vigumu. Ikiwa ulikesha katika nyumba za watu unawanga huko, kulitaja mahali hapa ni vigumu. Sema jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Ni uzima wangu. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu Kristo ni uzima. Si mimi ambao ninahubiri, yeye mwenyewe kajitaja ya kwamba ana ufunguo wa mauti na uzima. Sasa kataa wewe. Kataa sasa. Kataa sasa, utapinga wapi? Kuna majina mengine ambayo yalibeba utawala chini ya jua. Nikifanya mtihani kidogo wengine wataanguka. Kasema rais wa kwanza wa Burundi ni nani? Wa Burundi. Wa Burundi. Rais wa kwanza Burundi ifungwe tu ni nani? Naona watu wanaanza kusahau kwa sababu ni wanadamu. Wamoja wanasema Buyoya, wengine Micombero. Haleluya! Maana ni wanadamu, wana majina makubwa makubwa, lakini bado watu wanayasema. Haleluya. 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 Rais wa kwanza wa Marekani, si ndio dola leo? Rais wa kwanza wa Marekani ni nani? Ni nani? Ina maana kuna watu wanao majina makubwa, lakini watu wanakwenda kuyasahau kwa sababu sio majina mazuri. Utukufu wao unaishia duniani, wala haudumu milele. Haleluya. Watu wengi wanasahau. Haleluya. Aidha utasema ya kwamba mbona nasema sema marais. Mama Igo utanisamehe. Babu yako yule mzaa babu yako. Amen. Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpigie makofi maana ngali na kumbukumbu. Kuna wengine hapa nikiwauliza ya kwamba ule babu mzaa babu yako alikuwa anaitwa nani, utasema sijui kama walikuwa wanamuita nani. Wangapi wanawajua waseme? Wangapi wanawajua majina muda huu? Si unaona? Wanasahau watu wa ukoo wa kwao. Unadhani ni watu tu wana majina lakini yanapita. Lakini jina hili lina uwezo, lina uwezo na mamlaka, lina uwezo na ushindi ndani yake, linadumu milele yote, vizazi na vizazi, lazima nakumbuka jina la Yesu. Haleluya. Nakashangaa, sipendaki nipite bila kusema nani habari hii. Pale Kongo pale kulikuwa watu wawili ambao walikuwa wanaenda kuzimu. Walikuwa wanaenda kuzimu. Hili jina la Yesu hili litaje. Hapo unaona ya kwamba hakuna jina lingine la kutaja, ni jina la nani? Ni jina la Yesu. Taja kabisa. Na hata ukianguka bangi vichwa tenda ashoolo eke utaanguka na sholo wabo bele angananga. Haleluya. Sasa watu hao wakawa wanaendaenda kuzimu. Siku moja jioni, jioni tu. Siku moja jioni kukawa wakasema ya kwamba leo tuna wageni, wake zetu watambue ya kwamba leo tuna nani? Tuna wageni.
Basi walikuwa na nyumba yao ya kukaribisha wale wageni, sio wageni wa duniani, ni wageni wa kuzimu, ni wageni wa kuzimu kabisa. Sasa wakajifungia, wake zao hawajui, wanajua ya kwamba huyu baba na huyu baba wanakaaga kwenye hiyo nyumba, lakini hawajui wanachofanya kwenye hiyo nyumba. Wakajifungia, wakasema huku hakuruhusiwe mtoto wala mama kuingia wapi? Kugonga. Na hata kama kutakuja mgeni, hakuna mgeni wa kusema ya kwamba tuko humu. Hapana, tuko mvyetu, tuna mambo ambayo tuna propose kufanya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Sasa wako mule wale wageni wao wakatokea kwenye mapembe, nyoka kubwa. Nyoka ya kwanza ikachomoka ikaingia, nyoka ingine ikachomoka ikaingia. Kumbe ni marafiki wao kutoka wapi? Kuzimu. Sasa wakawa wamejifungia ndani. Walipojifungia ndani, si unajua hili jina jamani, hili jina lina uwezo. Na ndipo maana siwezi kuogopa mchawi tena. Siwezi kuogopa hata una uchawi wa kutoa wapi, siwezi kukuogopa. Kwa maana nina jina ambalo ni tishio ulimwenguni. Haleluya. Sasa wanajifungia ndani. Hawajaanza kikao, waanze kuambiana ile yao mada. Kuna mtoto mdogo ambaye alikuwa anapita saa 1 ya usiku. Sasa anapita tu. Yeye kutaka kupita, kumbe karibu na mlango wa kuingia kwao kulikuwa mbwa. Kulikuwa mbwa. Sasa kuna giza giza hivi. Kuna giza giza kabisa ambayo inatanda. Sasa mtoto kuona mbwa akasema kwa jina la Yesu, akakimbia mpaka mnyumba. Haleluya. Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Unajua kilichotokea? Hili jina sio jina la kutania nalo. Tania na manguo, tania na chakula, usitania na hili jina. Ni jina kubwa. Tena ndani ya Biblia inasemewa jina njema. Haleluya. Mtoto alipopita tu kutamka tena, alitamka, alikuwa mwoga kwanza. Aliogopa mbwa. Mtoto aliogopa mbwa. Kilichosababisha ataje jina la Yesu ni ule mbwa ambao aliuona usiku. Akawa amekwenda mbio ili akimbie yule mbwa. Akakimbia tu na kutaja kwa jina la Yesu. Akakimbia akaanguka hata kwenye mama yake yuko. Haleluya. Wale wageni ndani ya ile nyumba, wageni wakazimia. Wageni wakafanya nini? Wakazimia. Wageni wakazimia. Wageni wakazimia. Wale wa baba wakashangaa, tutafanya nini? Wageni wamezuia, misio imeharibika, tutafanya kitu gani? Walianza kuomba zile zao za kuzimu, karibia masaa na masaa wako pale, masaa na masaa wanazimia. Wageni wote wawili wanazimia, wanafahamu. Yawezekana yule mtoto angejua ya kwamba pale kuna wageni, angeongeza ili wakufe na wote. Haleluya. Mtoto tu alipotaja hili jina, wageni wakazimia. Wale watu kuanza kuprie vyabo, masaa inaenda, watu wanachoka. Unajua mtu akizimia kurudi sasa anakuja na uchovu. Walipotoka pale, akasema ya kwamba huyu mtoto mnaona tumfanye nini? Wale kwa sababu walikuwa wankali na ile esprit ya kuzimu, wakaanza kujiita sisi wa ulimwengu wa makafiri, ulimwengu huu, ulimwengu wa kijinga, wao wapumbavu, kumbe mumsamee tu huyu mtoto, ni mtoto mdogo wa kujua, alikuwa anakimbia mbwa. Yaani wakapamba wakapamba wakapamba. Sasa mmoja ambaye alikuwa anaenda akawa na kumbe hili jina ni bo. Haleluya. Waliendelea na kazi, lakini alikuwa anatambua ya kwamba jina hili ni nini? Ni bo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unalitaja tu bure bure katika zile amri za Mungu. Kasoma ile Kutoka sura yake ya 20.
Sura ya 5 5:11.
Najua ni 20. Inasema ya kwamba usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Haleluya. Usilitaje bure ili jina. Ili jina ni Mungu mzima. Maana wengi wanatofautisha ya kwamba yawezekana Mungu ni Mungu na Yesu ni Yesu. No. Alipozaliwa kama mwanadamu, Mungu akawa pamoja na wanadamu. Alipopaa kwenda mbinguni, akaagiza kitu kimoja. Maana yeye asingepaa, Roho Mtakatifu asingekuja. Akaagiza Roho Mtakatifu. Ina maana Mungu anafanya kazi katika mapenzi haya matatu: uungu, umwana na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kama unakubaliana na mimi, piga makofi makubwa. Tusome Matendo ya Mitume tumalize. Matendo ya Mitume ile sura ya 4 mstari wake wa 12. Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 14 mstari wa 12. 4:12 nasema hivi, nasoma katika jina la Yesu. Nasema kwamba wala hakuna wokovu katika mwingine, hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
maana hapana jina lingine chini ya mbingu tulilolipewa wanadamu
tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu peke yake. Haleluya. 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 Hili jina wewe jiulize, unalishika namna gani? Maana nia mwanzo na mwisho, kuna majina mengi ambayo watu wanaendelea kuyatumikia na kuyaabudu, lakini hakuna jina lingine litupasalo sisi kufanya nini? Kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la nani? La Yesu peke yake. Je, wewe una jina lingine? Unakuja hapa lakini una majina mengine. Maana kuna watu anaweza kaa hapa kanisani wanamuita jina lingine, akifika hapo nje wanamuita jina lingine, akifika kwenye baa ana jina la kwenye baa kule, mpaka hivi anatembea nalo. Akifika kwenye uzinzi ana jina. Haleluya. Haleluya. Jina la Yesu ni dawa yako. Maana watu wengi, hasa Wakristo wengi, wanaanguka anguka mitaani kwa kushindwa kutetea hili jina. Kwa kushindwa kutetea nini? Hili jina. Mpaka wanaangushwa na watu wa mataifa. Wanashindwa waseme nini mbele yao. Haleluya.
Amen.
Wewe ni wa nani?
You are yes.
Wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Kukaja mtu siku moja anataka kupiga mama yako. Sasa wewe unakutaniwa pale. Amejitokeza tu, anataka kupiga mama yako. Anataka kupiga mama yako. Sasa sijui wewe utamwangalia angalia hivi. Utamwangalia angalia.
Kuachanisha.
Utafanya nini?
Basi kuachanisha.
Utawachanisha? Utawachanisha namna gani? Yeye amekuja tu. We mama umenisumbua. Pa, yawezekana aliisha mgusa na mama yako. Wewe utafanya nini?
Nakuuliza ni kitu gani shida?
Sasa utawachanisha hivi hivi. Mwingine aseme, na wewe utafanya nini?
Utauliza ni shida gani?
Utafanya nini?
Ni shida gani?
Utamshika? Wewe utafanya nini? Haleluya! Wengine tutawachanisha, wengine, lakini kuna baadhi ya watoto ambao niliwashuhudia hasa kwenye mabomba kule ambapo tumetoka, watu wanagombania mamaji.
Lakini mimi sitapiga.
Hata mama yake alikuja.
Nyuma na akaweka chombo, nile wa mbele, nile wa mbele, nile wa mbele. Sasa mtoto akasikia ya kwamba mama yake ndo alikuwa wa kwanza. Sasa wewe wa nyuma tu uje umsumbue, hata kama wewe uliamuka wa kwanza pale. Anaanza magomvi. Magomvi, wanaanza kupigana kupigana, watakuwa kujua ya kwamba nani alikuwa wa mbele na wa nyuma. Magomvi ilishafanya nini?
Isha. Isha isha.
Lakini sisi kutetea jina la Yesu ni shida. Ni vigumu sana. Lakini nakwambia sitachoka mpaka pale pumzi hii itatoka. Haleluya. Maana jina hili ni jina kubwa, ni jina la ajabu. Hili jina ndio uzima wangu. Bila hili jina mimi siweze kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipofu mmoja. Kuna kipofu mmoja katika ile Yohana 9 9 20 24 25. Kuna kipofu mmoja pale ambayo alisema maneno kipindi anaulizwa ulizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma hivi Yohana 9 mstari wa 25.
Yohana 24:25. Neno la Mungu linasema hivi: Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu,
Aha. Wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia,
wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
mpe Mungu utukufu.
Sisi tunajua ya kuwa mtu huyo ni mwenye dhambi.
Sisi tunajua mtu huyu ni mwenye dhambi.
Basi yule mtu akajibu
Basi yule mtu akajibu kwamba
kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui.
yeye ni mwenye dhambi sijui.
Najua neno moja, kuwa mimi nilikuwa kipofu
Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu na sasa naona.
na sasa naona.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Yesu alipokuwa akifanya kazi zake, alikutana na huyu kijana kipofu ambaye alizaliwa yuko nani? Yuko kipofu, amezaliwa ni kipofu kweli kweli. Sasa siku hiyo Yesu akamponya. Yesu alipomponya, Wayahudi Mafarisayo walimjia, wakamuuliza maswali mengi, wakamuuliza maswali mengi. Ukirudia huku nyuma ndipo akawaambia ya kwamba kuna sehemu akawaambia kabla Ibrahimu hajakuwepo mimi niko. Wakataka kumpiga nini? Kumpiga mawe. Wakaendelea kumsumbua huyu kijana. Lengo lao alikuwa ya kwamba wajue kijana atasema nini. Lengo ilikuwa kijana akisema nimeponywa na Yesu, na kijana na Yesu mwenyewe wafanye nini? Wampige. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Wakazidi kumpeleleza, wakazidi kumpeleleza kama wanavyokwenda kukupeleleza leo. Umeokokaje? Ma tunasikia ya kwamba kule kwenu kanisa wewe ndo akina mama, wewe ndo mwimbaji kabisa maarufu, wewe ndo unajulikana sana kule. Umeokokaje? Umepataje kuokoka? Washushushu wanakuuliza mara kwa mara. Haleluya. Mara anasema jina la Yesu halina hata faida, mnajisumbua tu bure, muendelee tu huko, mkienda mbinguni basi tutawashika hata kwenye manguo. Maneno ya mtu ambaye ameshindwa na nini? Na safari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huyu kipofu walimuuliza, ikawa sehemu sasa walipomuuliza wanasema ya kwamba mpe Mungu utukufu, hawajua yule wanaosema mpe Mungu utukufu ndiye. Haleluya. Mimi nasema hili jina mpaka nashangaa. Maana nikaangalia ile Yohana, ile Yohana ile. Kuna wakati nimesoma Yohana, sijui ni sura ya ngapi ile ambayo nimeisoma sehemu hata kwenye msalaba. Mnajua maandishi ambayo wamewekewa huko juu. Nani ameyakumbuka?